This is BMTV online channel.
Hii kama Haji alivyosema, kwanza niwatakie radhi kwa kuvaa, kwa sababu nisingeivaa hapa Tanzania, lakini mabosi wanaangalia hivi vitu na kule kwa wenzetu bwana, sheria zao ziko zinafuatwa sana, na mimi tuzifuate. Kwa hiyo akiona kama hivi katika mikusanyiko ya watu na mimi sijachukua hata hatua moja ya kujilinda, maana yake najitia katika question mark. Nikirudi kule nionekane kama vile sio mtu ambaye nafuata sheria zao. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama Ali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Kwa hiyo mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu Ali kaongea masaa mawili, Manara kaongea masaa 4, ili nisiwachoshe na nisichukue muda wenu mwingi, najua mna majukumu mengine ya kufanya. Mimi acha nimalize hapo, nimeongea kwa sekunde hizo 16.
Mwamnyeto yupo.
Mungu awabariki katika majukumu yenu, kwa sababu ndio hivyo.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa, yani kabisa.
Mwamnyeto.
Ninamchapa hata afanye kitu gani, afanye nini.
Unamjua Mwamnyeto wewe?
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana,
Kocha mzungu yuko wapi kocha?
Edu. Edu anakuwepo, unajua kocha.
anaenda kusema refa.
Hey, kwanza kitu kingine ilikuwa tumesahau kugusia, kuna mechi ya waandishi na sponsors, I mean wadhamini. Sasa sijui nyewe mmejiandaa vipi waandishi?
Maisha hiyo.
Alafu kuna lingine nimelisahau, ngoja kwanza.
Tulieni bwana, niko serious hivi.
Swala la Wizara ya Elimu, nafikiri sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu. Ulishasema eh? Mimi nalirudia.
Natea.
Tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nadhani mnaweza kujipongeza kwa sababu tulipoanza nafikiri tulikuwa na nyinyi pamoja na wananchi ambao waliitikia wito. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri mwitikio wa watu wengine wanakuja kuweza kusupport hii event, na nadhani baada ya miaka kadhaa inaweza kuwa ni event kubwa sana ambayo inaweza kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko Ali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Duniani. Kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kwa asanteni jamani, mnatusaidia kwa kifupi,
Wachezaji wakubwa kuliko mimi. Wewe jamaa.
mnatusaidia, mnatubeba na nyinyi pia, si Ali na Samatta peke yake, bali kila mmoja ambaye anaamua, kwa sababu hatulipi mchezaji, ni urafiki. Wachezaji wote wanaokuja, waandishi wa habari, sijui kama mnalipwa, lakini ndio hivyo, Unatusaidia kuweza kufikisha habari na watu kuja kujumuika nasi. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia mafanikio ya hizi event tunamshukuru sana na tunawaomba muendelee kujitahidi hivyo hivyo, kwa sababu tunawasaidia watu ambao
Hiyo hiyo nadhani iko vizuri.
Unahitaji.
wanahitaji
Kuna kwa kumalizia samani, hapo uliposema Samatta kwenye wachezaji, sio sisi tu ambao mimi na Samatta hii swala ndo tunalitolea macho vipi. Hii ni kwa wachezaji wote ambao tunashirikiana nao katika mechi ya Nifuate.
ambao wanafanya
Tunashirikiana nao kwa sababu wanaona jambo gani tunalolifanya lina manufaa kiasi gani, na vile vile wao pia ni mchango mkubwa, kwa sababu tukisema sisi tufanye mimi na Bwana Samatta peke yetu, wakati tutapigana tu uwanjani mimi na yeye, lakini tukiwa nao wale means kwamba tunakamilisha hii event.
na
Kwa hiyo tungependa kuwashukuru sana kwa kujitolea kwao, na vile vile wanatakiwa waelewe kwamba kuna wachezaji wengi sana wazuri. Ila Nifuate ni event ambayo pia inatia hamasa, inawahamasisha wachezaji kuweza kuperform vizuri vizuri sana, ili sisi wenyewe tuweze kuwachagua mwakani. Na kweli unavyoona ni kwamba wachezaji wako wengi, na mimi nikisema nichague timu, mimi nishawishike tu nichague timu, nitamchukua nani na nani, mbona this year hajanifurahisha bwana. Kwa nadhani wachezaji kutoka katika ligi mbalimbali ambao tunawahitaji katika Nifuate yetu huwa wanacheza vizuri sana na wana perform vizuri, na wa encourage kwamba ana uhakika kabisa Nifuate atakuja kuchangia kitu gani. Na wengine pia ambao hatujawaita wanatamani sana, haimaanishi kwamba hawajacheza vizuri, wanatamani sana, lakini timu inakuwa na watu wanaotakiwa, kuna limit. Watu 11, sababu wangapi kuna Samatta?
timu nzima,
Eh? Ah, basi.
Sababu inaruhusiwa wachezaji wote.
Eh?
hii mechi ya hisani
Hii mechi ya hisani.
Ndio nazungumza kwamba haya basi 22 sawa. Sawa eh? Haya watu wengine ukitaka wengine wakifika 50.
hata wengine wakibadilishana, hakuna timu ina wachezaji 50 katika mechi.
Sasa pointi yangu ilikuwa ni hivi kwamba kuna limit. Umeelewa?
Limit ipo.
Tunatamani tungeita kila mtu akacheza, lakini kuna limit.
Ndio.
Umeelewa?
Bwana, huyu jamaa ananichapa hapa, lakini sawa, mimi nimemuelewa.
Yaani mwaka jana kwa mfano, yani mwaka jana kuna mtu aliingiza timu nzima, yani akatoa watu wengine akaingiza wengine. Sasa wengine tuliotoka imekuwaje?
Wewe
Ndio maana akapata.
This is BMTV online channel.